Hakika hakika, mtazamaji wangu, kanisa la Tanzania linaungana na kanisa la ulimwengu mzima katika kipindi cha Majilio. Tumeingia jamani, katika kipindi cha Majilio kumsubiria Masia aweze kuzaliwa katika nchi yetu ya Tanzania, aweze kuzaliwa katika familia zetu. Wimbo mzuri huu uliotufungulia kipindi maalum cha nyimbo za Majilio umeimbwa na kwaya ya Mtakatifu Kizito kutoka parokia Makuburi hapa jijini Dar es Salaam, wakisema tushukie Masia, njoo Masia, njoo, njoo, tunakungoja. Jina langu naitwa Festus Makerubi, nikiwa nashirikiana mpiga picha Furaha Eliabu, ndio tutakuletea utukufu wa Majilio, wakati huu ulimwengu mzima ukiungana katika tafakari nzito ya Majilio. Naelekea hadi katika jiji la Mwanza. Nzogo Masia Mwanza, Nzogo, Nzogo Masia Mwanza. Naona waimbaji wanajulikana kwa jina la Mwanza Town Choir wataingia hewani, ambao wanajulikana kwa jina la Mariam. Kutoka jijini Mwanza nipo jijini Dar es Salaam. Uimbaji unajulikana kwa jina la kwaya ya Paulo Mtume kutoka parokia Msee wanasema angalieni kesheni. Ungelijua mwizi ataingia saa ngapi kuja kuivunja nyumba yako, si ungelikesha? Basi tunaambia tukeshe tukimsubiri Masia, kwa sababu haijulikani ataingia saa ngapi kuja kuhukumu ulimwengu huu. Kutoka jijini Dar es Salaam naingia jiji la Arusha, mnaitazama TBC. Vipi Arusha, ni wakati huu kuwafukuza wageni waliojaa katika nyumba zenu ili Yesu Kristo mwana wa Mungu apate nafasi ya kuzaliwa. Waimbaji ni kutoka hapo hapo jijini Arusha, wanajulikana kwa jina la Kwaya Injilisti Arusha mjini kati. Watakuja na wimbo wa zamani sana unajulikana kwa jina la Wakati wa Kaisari Augusto, watu walienda kuhesabiwa.
Wake Bwana wa mabwana. Ufungue moyo wako. Bwana Yesu azaliwe ndani yako. Shangilia. Haleluya, haleluya, Bwana Mwokozi ameshazaliwa. Shangilia. Haleluya, haleluya, Bwana Mwokozi ameshazaliwa. Shangilia. Wote twende tukamsujudie Mwokozi aliyezaliwa. Shangilia. Wote twende tukamsujudie Mwokozi aliyezaliwa.
Kesheni, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala. Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala.
Lakini fahamu ni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, angalikesha.
Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala. Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala.
Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu.
Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala. Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala. Amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba watu wote wakaandikwe majina. Hii ndiyo orodha ya kwanza iliyoandikwa wakati Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu. Wageni walikuwa ni wengi, nafasi Patikana Mariamu kamzaa mtoto Yesu, kamlaza kwenye hori la ng'ombe. Mariamu kamzaa mtoto Yesu, kamlaza kwenye hori la ng'ombe. Ukweli ni mwanzo wa kupata ukombozi jamani. Mungu wetu pendo lake ni kubwa. Yaliyoandikwa ni kweli yameshatimia. Mtoto tumepewa na jina lake ndiye Imanueli. Maana yake Mungu yupo kati yetu, ni habari njema kabisa. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi, mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu. Wageni walikuwa ni wengi, nafasi haikupatikana. Mariamu kamzaa mtoto Yesu, kamlaza kwenye hori la ng'ombe. Mariamu kamzaa mtoto Yesu, kamlaza kwenye hori la ng'ombe. Mamajusi wachunga waongozwa na nyota furaha, mwanga wake wapendeza kabisa. Wasifu kwa nyimbo za shangwe nao malaika waimba kwa furaha, kwa kuwa Yesu ameshazaliwa. Yeye ndiye mkombozi peke yake, ameshuka kutoka juu. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi, mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu. Wageni walikuwa ni wengi, nafasi haikupatikana. Mariamu kamzaa mtoto Yesu, kamlaza kwenye hori la ng'ombe. Mariamu kamzaa mtoto Yesu, kamlaza kwenye hori la ng'ombe.
Njoo Masia, njoo, njoo tunakungoja. Njoo Masia, njoo, njoo kutukomboa. Hakika mtazamaji wangu, roho yangu inamsubiria Masia, tukiongozwa na kanisa, ujumbe wa kanisa kwamba tunamsubiri Masia katika ujio wa mara ya pili. Masia atakuja kuhukumu ulimwengu huu siku moja, saa na siku tusiyojua. Atashuka na kundi kubwa la malaika. Itakuwa ni siku ya hasira. Tutawekwa kati, kushoto na kulia, watenda maovu kushoto na watenda mema kulia, na tutahukumiwa katika mizani yake kwa matendo tuliyofanya hapa duniani. Mtazamaji wangu, itakuwa ni siku ya kutisha, maana wengine wataenda katika ziwa la moto na wengine wataenda peponi kustarehe milele. Kumbe katika kipindi hiki cha Majilio tunaambiwa tukeshe tukimsubiri Masia, kwa sababu hatujui ni wakati gani atafika, kwa sababu siri hiyo hata malaika hawaijui isipokuwa Mungu Baba pekee.
Hivi sasa mtazamaji wangu, namkaribisha mtumishi wa Mungu aweze kutulisha neno la Majilio katika Jumapili hii ya leo, Jumapili ya Majilio, ambapo kanisa la ulimwengu linamtazamia mkombozi.
Kipindi cha Majilio kwanza kabisa ni kipindi cha majuma manne. Kipindi hiki kimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ikiwa ni kuanzia Dominika ya kwanza ya Majilio mpaka tarehe 16 ya mwezi Disemba. Katika sehemu hii ya kwanza huwa tunatafakari zaidi juu ya ujio wa kwanza, ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo pale atakapokuja kutoa hukumu ya mwisho, hukumu kwa walio hai na walio wafu. Na sehemu ya pili huanza tarehe 17 mwezi Desemba hadi tarehe 24 mwezi Desemba, ambapo tafakari kuu hujikita katika kutafakari juu ya ujio wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani umwilisho, kuzaliwa kwake hapa duniani. Katika kipindi cha Majilio, muumini mwamini ana wajibu kadha wa kadha ili kuweza kufanya maandalizi mazuri ya kuweza kumpokea huyu mtawala anayekuja, kumpokea Mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo. Kwanza kabisa anapaswa kujiandaa kwa sala na tafakari. Vile vile anapaswa kujiandaa kwa njia ya matendo ya huruma, matendo mema, kuwakumbuka wale wahitaji, watu wenye changamoto mbalimbali. Na vile vile kujiandaa kwa njia ya upatanisho, kujipatanisha sisi na Mungu na vile vile kujipatanisha sisi na jirani zetu.
Mshumaa wa Majilio unang'ara kuashiria ujio wa Masiha ulimwenguni anayekuja kutukomboa sisi wanadamu kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Hakika mtazamaji wangu, nawaona waimbaji wa kwaya Mtakatifu Kizito kutoka parokia Makuburi hapa jijini Dar es Salaam watapaa hewani na wimbo unaojulikana kwa jina Tazama Bikira Atachukua Mimba. Kutoka Dar es Salaam naelekea hadi katika jiji la Arusha, hadi katika maeneo ya Ngorongoro kule, naona waimbaji wanaojulikana kwa jina la Hosiana Choir watakuja na wimbo wa Krismasi wakisema amezaliwa. Kutoka Arusha nipo jijini Dar es Salaam. Dar es Salaam inamsubiri Masia kwa shangwe kubwa, kwa furaha kubwa. Waimbaji ni kwaya Anglikana kutoka Kinondoni, watakuja na wimbo wanasema furaha kuu inashuka ulimwenguni. Mzee Makasi, mtazamaji wangu, wengi mnawafahamu wale watu wazima. Mmoja mwanamuziki ambaye alivuma sana miaka mingi iliyopita, Mzee Makasi alitoa wimbo wake mzuri sana wa Krismasi, anasema Christmas Bonane.
Yuaja, Yesu yuaja, kweli Yesu yuaja, tuimbe. Tujiandae kumlaki Mwokozi na mfalme wetu. Haleluya. Jesus is coming. Jesus is coming. Surely Jesus is coming. Let us sing. Let us be prepared to receive the King, our Lord and Savior. Hallelujah. Mungu alimtuma malaika Gabrieli aende Galilaya, mji wa Nazareti, kamwambie Maria, usiogope Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote, umejaliwa neema, utamzaa mtoto wa kiume, ndiye mfalme Emanueli, Mungu pamoja nasi. Hallelujah. The new King is born, Messiah, our Redeemer, to set free people and the captivity of Satan. Merry, Merry Christmas.
Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili.
Joyeux Noël, Joyeux Noël, Joyeux Noël, mfalme kazaliwa.
Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili.
Happy Christmas, Happy Christmas, Happy Christmas, mfalme kazaliwa.
Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili.
Viva Christmas, Viva Christmas, Happy Christmas, the new King is born.
Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili.
Happy Christmas, Happy Christmas, Happy Christmas, the new King is born.
Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili.
Joyeux Noël, Joyeux Noël, Joyeux Noël, motema ya mokonzi.
Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili. Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili. Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili. Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili. Viva Christmas, Viva Christmas, Viva Christmas, Isengo ya mokili. Furahi binti Sayuni, furahi sana. E binti Yerusalemu, piga kelele. Tazama anakuja mfalme wako, anakuja ni Mwokozi wa dunia. Anakuja, anakuja Mwokozi wetu. Tazama anakuja mfalme wako, anakuja ni
Hakika mtazamaji wangu, anakuja Masiha ulimwenguni, anakuja kunikomboa mimi kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Ndiyo maana nimeanza kukesha ili atakapokuja anikute tayari niko safi. Jina langu aliandike katika kitabu, ameliandika katika kitabu cha uzima wa milele na amelifuta katika kitabu cha hukumu. Ninamngoja Bwana. Krismasi, mtazamaji wangu, vipi maandalizi hapo nyumbani kwako? Mtazamaji wangu unanitazama, fukuza wageni, wageni wote waondoke, ili Yesu apate nafasi ya kuzaliwa katika nyumba yako, katika familia yako. Na wana waimbaji wanaojulikana kwa jina la kwaya KKKT kutoka usharika wa Magomeni Mviringo watakuja ama watapaa hewani na wimbo mzuri sana ukisema Mponya Yuaja. Kutoka jijini Dar es Salaam, nipo jijini Arusha. Waimbaji wanajulikana kwa jina la Kwaya Injilisti Arusha mjini kati watapaa hewani na wimbo mzuri sana unaojulikana kwa jina pia Nasikia Kengele za Krismasi.
Nasikia kengele za Krismas zinalia sasa. Ni wapi, ni wapi, ni wapi Mwokozi wangu amezaliwa? Tazama nyota ile inakwenda Bethlehemu, kwenye hori alipolazwa mtoto Kristo Yesu Mwokozi. Wachungaji waacha kondoo zao, waifuata nyota ya mashariki. Nawe Krismasi, acha vyote, kwanza msalimie mtoto Yesu. Wachungaji waacha kondoo zao, waifuata nyota ya mashariki. Nawe Krismasi, acha vyote, kwanza msalimie mtoto Yesu. Nazisikia shangwe za Krismas zinavuma kote. Ni wapi, ni wapi, ni wapi Mwokozi wangu amezaliwa? Ahadi zake Mungu zatimia leo kwetu. Kazaliwa Mkombozi Yesu, Imanueli ndilo jina lake. Wachungaji waacha kondoo zao, waifuata nyota ya mashariki. Nawe Krismasi, acha vyote, kwanza msalimie mtoto Yesu. Wachungaji waacha kondoo zao, waifuata nyota ya mashariki. Nawe Krismasi, acha vyote, kwanza msalimie mtoto Yesu. Sikieni kelele za Krismas duniani kote. Ni wapi, ni wapi, ni wapi Mwokozi wangu amezaliwa? Mjini mwake Daudi kazaliwa mtoto Yesu, na ufalme upo begani mwake milele hata milele.
Mtazamaji wangu, kipindi chetu cha nyimbo maalum za Majilio kinaelekea ukingoni. Vipi maandalizi ya Krismasi? Haijalishi mwaka huu umehuzunika sana, hata mimi ninayetangaza nimehuzunishwa na mambo mbalimbali, lakini nimejipa furaha kwa sababu tunaambiwa kwamba inakuja furaha kuu kutoka juu mbinguni, na furaha hii imeshuka ndani ya moyo wangu. Ndiyo maana natabasamu, ndiyo maana nafurahi. Na wewe ninakutangazia, haijalishi umehuzunishwa na mambo mbalimbali yaliyokukuta katika mwaka huu, lakini pokea furaha, furaha kuu ya ujio wa Masihi ulimwenguni ambaye tunamtazamia. Ni wakati huu mtazamaji wangu, wewe na familia yako kupanga wapi utaenda kula Christmas mwaka huu. Jamani, piga picha wangu hapa, Furaha Eliabu ananitazama, Anajiandaje si na yeye na Krismasi? Lakini nakwambia mtazamaji wangu, huu ni wakati wa kufanya maandalizi. Haijalishi kama nilivyokutana maisha hapo awali kwamba haijalishi umekutwa na mambo gani mabaya kuhuzunisha katika mwaka huu, furaha kuu inakuja ulimwenguni. Ipokee katika moyo wako, naye itabadilisha moyo wako. Kama mimi hivi najisikia raha kabisa kwa sababu nabubujika furaha ya kumsubiri Masia kuzaliwa. Na furaha mtazamaji wangu, katika ili hiyo furaha ya kweli ni kupata ondoleo la dhambi. Hata mimi hapa mtazamaji wangu nimesimama katika madhabahu, nimemwomba Yesu Kristo anifute dhambi zangu zote ndio niweze kutangaza hata kipindi cha nyimbo hizi maalum za Majilio. Naye amenipa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu huyo ndio anafanya kazi yake ndani yangu. Niseme tu kwamba ndio nimefikia mwisho wa kipindi cha nyimbo maalum za Majilio. Nikutakia maandalizi mema ya sikukuu ya Noeli, ya sikukuu ya Krismasi. Maandalizi ni sasa, basi jiandae na familia yako, ujue wapi Krismas utasherekea na utatoa zawadi gani kwa mtoto Yesu. Jina langu naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji kipindi hiki, nikiwa nimeshirikiana na mpiga picha Furaha Eliabu. Tunakutakia Jumapili njema, Jumapili ya Majilio, na nakuacha na uimbaji unaojulikana kwa jina la Kwaya Kuu ya Mtakatifu Joseph, wakisema anakuja mwenye enzi Bwana Mfalme, wanadamu kutukomboa.